Sikufahamu msalaba wala aliyenifilia kwa Kalvari, kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Rehema bure na neema samanalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Kweli neema bure na neema samanalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Haleluya. Rehema bure na neema sama nalo nilipewa, ndipo alipo nifungua kwa Kalvari. Neema bure nilipewa, neema ya msalaba kwa Kalvari. Kwa Kalvari, kwa gharama ya msalaba niliwekwa huru kwa Kalvari, kwa kupigwa kwake nimepona kwa Kalvari. Kweli kweli nimewekwa huru.
Napenda kusema hichi ambacho mara nyingi nimekuwa nikisema na wewe. Mara nyingi huwa ninasema ya kwamba muda wa Ibrahim kupata mtoto ulikuwa umekwisha kupita, lakini muda wa Mungu kumpa Ibrahimu mtoto ulikuwa haujakwisha kupita.
Ndio maana Mhubiri 3:11 anasema ya kwamba kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kila kitu amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Nikukaribishe katika ibada hii ya siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Nakukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa uendelee kujifunza tena, na leo ikiwa ni siku ya 9 katika maombi yetu ya siku 21. Tumeanza katika wiki hii, kwangu nimeibariki iitwe wiki ya familia. Tunatamani Mungu aseme na sisi na azungumze na sisi yale ambayo yanayotupasa tuweze kuyasikia, ili atupe kutengeneza njia ya mahali ambapo tulipotakiwa tufike. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni neema ambayo Bwana ameiachilia kwa ajili yetu sisi sote tunaomwamini na kuweza kupokea kile ambacho yeye amekusudia tuweze kupokea. Na kukaribisha kwa moyo wa unyenyekevu kabisa katika ibada hii ya siku ya leo. Unaweza ukatumia nafasi hiyo kukaribisha watu wawili watatu na kuambia kwamba mwalimu yuko hewani kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu pamoja na maombi haya ya siku ya 9 ambayo Bwana ametupa tuweze kusimama nayo. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, mambo sio marahisi ili kuweza kuifikia hatima iliyo na nguvu, lakini katika yeye atatupa kuweza mambo yote na kuyakamilisha kwa ajili ya utukufu wake. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, Bwana amekusudia kuyafanya yaliyo mema kwa ajili yako. Unaweza ukaachilia sadaka yako nzuri kwa kutuma linki katika magroups kadhaa na watu kadhaa, kuambia kwamba mwalimu yuko hewani kwa ajili ya kuendelea kujifunza na kuendelea kupata wasaa wa kujua ya kuwa tunaombea nini, tunaombea nini. Na leo Mungu akiwa amenijalia kabisa, nikiwa na nguvu na afya kwa ajili ya kuweza kukuletea kile ambacho Roho Mtakatifu amekusudia niweze kukuletea. Ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo, unaweza kupokea kile ambacho Mungu yeye mwenyewe amekusudia uweze kupokea. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu, tuna kila sababu ya kulitukuza na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako, na asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo Bwana ni nyingi mno katikati ya maisha kwetu. Tumejua ya kuwa unatupenda na unatuwazia yaliyo mema kila itwapo leo. Asante kwa ajili ya upendo wako na asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo Bwana kwetu hazikomi. Nasi tunanyenyekea sana mbele za uso wako, e Bwana. Tunaomba utusaidie katika siku ya leo. Tunaomba ukatuhurumie katika siku ya leo. Ni Jumatatu nyingine tulivu, e Bwana. Tumezibeba migongoni mwetu familia zetu, e Bwana. Tunachotamani tu kutoka kwako ni kuona kile ambacho Mungu wewe umekusudia kiweze kuwepo katikati ya maisha kwetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, e Mungu mtakatifu, nimeomba neema yako e Bwana isituache. Bado tunakuhitaji Jehova, bado tunakuhitaji kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Wewe ni Mungu mshika maagano, tena wapendezwa na kweli iliyoko ndani ya mioyo yetu ya kwamba tunakutaka na nguvu zako, tunatamani kuona udhihirisho wako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Katika maombi haya yasiyo ni maombi ya kawaida, bali yakawe ni maombi e Mungu mtakatifu yaliyobeba shuhuda mbalimbali. Nami e Mungu mtakatifu, ninaenda kinyume kabisa na kila roho za upinzani mahali popote pale zilipokaa. Ninaachilia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikashughulike na kila uadui, ikashughulike na kila upinzani, uadui uliosimama mahali mahali, na hiyo damu yako Yesu Kristo iendelee kunena yaliyo mema. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba, ninakushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza na kuendelea kufuatilia ndani ya magroups yetu ya WhatsApp, tuliendelea kutuma ujumbe mfupi ya kwamba leo tutakuwa na maombi maalum katika mwendelezo wa maombi yale ya siku 9, yale ya siku 21, na leo ikiwa Jumatatu ni siku ya 9, na tukiwa tunaendelea na kuchanja mbuga kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea. Kile kitabu cha Obadia, ile sura ya kwanza ule mstari wa 17. Kitabu cha Obadia sura ile ya kwanza mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema hivi: kitabu cha Obadia, kitabu cha Obadia, kitabu cha Obadia, sura ni ile ya kwanza, ina kitabu kina sura moja tu, mstari ni ule wa 17. Mstari ule ni ule wa 17. Anasema hivi kwenye ile Obadia 1:17, bali katika mlima Sayuni watakuwapo wenye kuokoka, nao utakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. Ikiwa wewe ni baba mwenye nyumba, ikiwa wewe kuna namna ambavyo Mungu amekupa kuwa na mahali fulani, au wewe una familia fulani, hebu jitamke jina lako, ni mwanamke, ni mwanaume, hebu tamka kwa namna hii, na nyumba, taja jina lako, tutamiliki miliki zetu. Bwana asifiwe. Kile ambacho ninachojaribu kuangalia katika kile ambacho Mungu ameweza kunipa kukiangalia katika siku ya leo, nahitaji uazime tu sikio lako ili Bwana aweze kuachilia kile ambacho alichokusudia kuachilia. Kumbuka bado tunaendelea kujifunza juu ya agano la urithi na kile ambacho wewe kama mtoto wa Mungu umepaswa kuendelea kukirithi ili kiweze kukupa matokeo ya kile ambacho Mungu amekukusudia kiweze kuwapo katikati ya maisha kwako. Kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana kanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, kwa hesabu ya nyumba ya baba zao. Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja, mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja. Mstari wa 4, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa maana kondoo, basi yeye na jirani. Naomba nirudie, ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na watwae mwana kondoo moja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Sasa nilitamani sana uweze kuelewa mambo kadhaa yatakayoweza kukusaidia, lakini kikubwa ambacho nitakachojikita nacho siku ya leo, why people do not possess. Kwa nini watu wengi hawamiliki? Watu wengi wanaweza kufikiri ya kwamba wanacho, lakini kile ambacho wanachoona ya kwamba wanacho hawakimiliki. Unaweza ukawa na nyumba lakini usimiliki nyumba. Hujanielewa? Unaweza ukawa na kiwanja lakini usimiliki kile kiwanja. Unaweza ukawa na CV lakini usimiliki zile CV. Akawepo mtu aliyejua kanuni ya ulimwengu wa roho na akatumia kuweza kumiliki. Na ndio maana nikasema ya kwamba tutajikita sana why people do not possess. Kwa nini watu hawamiliki mara nyingi. Nitataka nizungumze sana kwa kina kwa kiasi kadhaa ili kukusaidia, kwa sababu tunatamani kila siku ya Mungu ambayo anayotupa tuweze kuwa na agenda ya kwenda mbele zake kwa ajili ya kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kupokea. Kwa maana ya kwamba nachotaka kuzungumza na wewe ni mambo kadhaa ambayo unayotakiwa kuelewa unapoiangalia Habakuki anaposema na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao, na nyumba ya Yakobo watamiliki milki zao. And the house of Jacob shall possess its own possession. Possession. Anasema na nyumba ya Yakobo itamiliki miliki zao. Nataka uone ita own former, anaweka kwenye bracket possession. Manake nitakusaidia kuweza kuweka sawa kwenye kitu ambacho nachotaka kuzungumza hapa. Jambo muhimu ya mambo ya kuzingatia unapofikiri hii mstari, unaposoma kwa lugha ya Kimombo, unaposoma kwa lugha ya nyumbani kwako, kwa lugha ya Kiswahili, kuna kitu ambacho nataka tujihoji wawili ili tuweze kujua kwamba tunaombaje siku ya leo. Leo ni siku ya 9, tunaombaje? Hilo ni jambo muhimu sana. Na jambo hili ambalo natakiwa kulihoji ndani yako ni nini? Ni nini ninastahili kukimiliki? Ni nini ninachostahili kukimiliki? Okay. Kipi ninacho cha kumiliki? Kipi kinachonihesabu ya kwamba nimemiliki? Lakini mwisho, kipi sistahili kukimiliki? Haya ni maswali ambayo ukijiuliza kuna kitu kitakachoweza kukusaidia ili uweze kusogea mbele zaidi. Ukiangalia vizuri kwenye tafsiri ya Kiingereza inazungumza juu ya kumiliki tena kile ambacho hatukuwa nacho tena. Nasema, na hapa nataka uweze kuona kitu kitakachoweza kukusaidia kwa umbali mrefu sana. Nazungumza juu ya urithi wa agano uliobebwa ndani ya familia kwa familia. Tulijikita last week, siku zile za karibia mwishoni, kwenye eneo la watoto mara nyingi tuliangalia, lakini hapa nitatamani tujikite kwenye familia. Na hapo unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza juu ya maswali kuyajibu kwa hoja ya kimaandiko na hoja ya kimazungumzo, ili uweze kumwelewa Mungu na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Moja ya kazi kubwa ya msalaba wa Yesu ni kutupa mazingira ya neema ya kumiliki na kutawala. Narudia tena, moja ya kazi kubwa ya msalaba wa Yesu ni kuachilia mazingira ya neema. Sema mazingira ya neema. Mazingira ya neema ya kumiliki na kutawala. Ya kumiliki na kutawala. Kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Napenda sana huu mstari. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako, kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Angalia mstari wa 10, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi. Okay, nachojaribu kuzungumza ni juu ya Obadia 1:17, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Ukiangalia kile ambacho tumekuwa nacho katika siku hii ya leo, ni namna gani tunaweza kufikiri ya kwamba kwenye kila nyumba Mungu mwenyewe, narudia, kwenye kila nyumba Mungu mwenyewe ameweka urithi utokao na agano la kwake mwenyewe, ambao mara nyingi angetamani kuona kila kizazi kikimiliki urithi fulani kwenye maisha ya kwao. Kwa hiyo maisha yamekuwa ni kama vice versa, hatuoni kuona kumiliki kile ambacho tulitakiwa kumiliki. Zaidi sana tunamiliki kile ambacho hatukupaswa kumiliki, na maana ya kwamba tunaishi kwenye kile ambacho mara nyingi hakitafsiri kazi hii ya msalaba ya Yesu kuchinjwa ili kumnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, ili waofanye makuhani na ufalme, ili tufanywe ukuhani na ufalme. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Tulisoma juzi na tukaona ya kwamba urithi hauwezi kuhama kutoka kabila moja kwenda kabila jingine. Ndivyo maandiko yalivyokuwa yanazungumza, na ukiendelea kuangalia sana yakasema ya kwamba ukiangalia akaendelea kuzungumza na kusema ya kwamba huo urithi utatoka kwa baba na kwenda kwa mwana. Kusoma vizuri kile kitabu cha Hesabu ile sura ya ngapi? Ile sura ya 36 mstari wa 7. Hesabu 36 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivyo, hapana urithi wowote wa wana wa Israeli utakaotoka kabila hii kwenda kabila hii, kwa kuwa wana wa Israeli watashikamana, kila mtu na urithi wa kabila ya baba yake. Sasa nataka uangalie kwenye ngazi ya kifamilia kwanza, ili uweze kunielewa kile ambacho ninachoweza kuzungumza. Mfano mzuri zaidi ni kwa Paulo kwa Timotheo. Yeye alikuwa anaangalia hiyo chain ya kifamilia. Anasema ya kwamba nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na ya unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike, nami na sadiki wewe unayo. Sasa nataka uone kitu pale kitakachoweza kukusaidia. Why? Tunazungumza ya kwamba kazi ya msalaba iliyofanyika ilikuwa ni kazi ya kuwapa watu kumiliki na kutawala. Maana yake nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Nataka kuzungumza nini hapa? Ya kwamba ni kila mtu aelewe msalaba ndio uliombeba Kristo na Kristo ndio aliyobeba msalaba. Kwa maana hiyo, katika msalaba huo tunauita msalaba wa Kristo, kila mwenye kupoteza aweze kurejeshewa tena kupata, lakini yule asiyekuwa nacho aweze kuwa nacho. Utanielewa tu taratibu nachotaka kuzungumza. Nataka kuzungumza ya kwamba katika Adam tulipoteza, ila katika Kristo Yesu tumerejeshewa. Na mtu ananielewa hapa. Ukisoma vizuri kwenye kile kitabu cha Waebrania, bado naendelea kuzungumza juu ya agano la urithi, na nikiwa nimejikita sana katika nyumba, nikimaanisha familia, wale watu wa karibu na ninyi mnaokaa meza moja. Kitabu cha Waebrania 8:6 tumekisoma hapa mara kadhaa last week. Nikasema, kinasema hivi: lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Watu wengi tumejikuta ya kuwa tunaishi kwenye limitation za familia tunazotoka. Ile hali hakuna yule anayefikiri juu ya kuishi kwenye kile ambacho mbingu kupitia msalaba huu wa Yesu Kristo imezifanya. Utanielewa tu kile ambacho nachotaka kuzungumza na wewe. Nataka kuzungumza na wewe ni kwamba kuna watu wanaougua na huku wakawa wamejitengenezea tiketi. Huu ni ugonjwa wa familia yetu. Haya ni madhaifu ya familia yetu. Kila mtu anaangalia kwa kadri anavyoweza kuangalia, lakini amewekewa mipaka kadhaa ambayo mingine imejengeka kutoka katika fikra alizonazo, kufikiria ya kwamba kuna wakati ambapo Mungu hawezi kufanya tena. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Bado nazungumza na wewe ya kwamba inawezekana kweli kuna familia au nyumba uliotoka haioagi wala kuolewa, hakujawahi kutokea kitu cha namna hiyo, lakini inawezekana ya kwamba unatoka kwenye familia ambazo umejikuta ya kuwa kuna kitu ambacho kimewahi kutokea kilicho chema. Okay, kwenye kila familia ninaamini ya kwamba kuna urithi wake. Kuna familia imepewa kitu cha kwake ambacho mara nyingi ndicho kinachoweza kumpa kuishi, kwa maana ya kumpa kile ambacho kinachoweza kumpa kuendesha maisha yake. Lakini pia kuna maana halisi ya kwamba urithi unaweza ukawavusha watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, kwa maana ya kitabia na kwa maana ya kimaamuzi.
Na kwa maana ya kiuchumi, kwa maana ya kitaaluma, kuvushwa kwenye kila eneo ambalo naweza kuzungumza. Nachoweza kusema ni kwamba watu wameacha kazi ya msalaba na kuishi nje ya kazi kubwa ambayo msalaba umefanya. Tanaelewa tu taratibu nachotaka kuzungumza. Narudia tena, watu wameacha kazi ya msalaba na kuishi nje ya msalaba. Kazi kubwa iliyofanyika na msalaba huu wa Yesu Kristo inahesabika ya kwamba ni kama bure, lakini hatuoni kile ambacho kilichofanyika ambacho ni cha faida kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, nachotamani uweze kunielewa ni nini? Hakuna chenye thamani zaidi ya kazi ya msalaba. Maana yake ni kwamba msalaba unaweza kukupa kila unachokihitaji. Ikiwa thamani ya msalaba ndiyo thamani ya kipekee iliyo juu sana kuliko namna tunavyofikiria, kwa hiyo kwenye kila msalaba, kwenye huu msalaba wa Kristo Yesu ambao hapo yeye alikufa, hapo yeye aliteseka, naweza nikasema na kusisitiza ya kwamba kile ambacho dunia haiwezi kukupa na wewe kuweza kumiliki ndicho ambacho msalaba unaweza kukupa na ukamiliki. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Ndio maana kuna mahali ambapo unakutana na bishano ya Paulo anasema na kwenye Wakorinto ile sura ya kwanza mstari wa 18, kwa sababu neno la msalaba, sema neno la msalaba, kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu. Okay, nilipokuwa najaribu kuangalia kwenye eneo hili la kifamilia, nataka niweke tu kwanza hapo ili uweze kunisaidia uweze kuelewa zaidi mahali ambapo tunapotakiwa kwenda. Ukisoma vizuri kwenye Kutoka ile 12 tuliyoisoma vizuri, Kutoka hii 12 uliyoisoma, utaelewa ya kuwa kuna kitu kilichokuwa kinazungumzwa hapa ni cha kifamilia, lakini ndani yake kimeficha agano la urithi ambalo linatakiwa liweze kutokea na kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Moja ya eneo ambalo niweze kufupisha kwa siku ya leo ili tuweze kuomba, na ambacho Roho Mtakatifu ameniambia ya kwamba kuna vitu tutakuwa tunaviombea na utaona kuna watu watakaokuwa wanapossess kwa upya, watu wanaanza kumiliki kwa upya, wanaanza kurejeshewa miliki zao. Ndio maana nikatangulia kukwambia nitakachokizingatia ni kujaribu kuzungumza, lakini kuzingatia kwako ni kuzingatia nini? Juu ya kwa nini haumiliki. Why people do not possess. Sisemi ya kwamba kuwa na kitu, unaweza ukawa na kitu lakini haina maana ya kwamba unamiliki. Naweza nikakupa kalamu na tukakukuta una kalamu, haina maana hiyo kalamu wewe unamiliki. Hiyo kalamu ni ya mtu mwingine aliyekupa, anayeimiliki. Okay, unaposikia huyu ndiyo mmiliki halali wa hichi kiwanja, huyu ndiyo mmiliki halali wa hii property, maana yake ni kwamba ndiye mwenye mamlaka, ndiye mwenye sei, ndiye mwenye kusema chochote kinachohusu hichi ambacho tunachozungumza. Maana yake nachotaka kuzungumza na wewe ni nini? Ili kusaidia utoke eneo moja kwenda eneo jingine ambalo Bwana amekupa katika siku ya leo. Kufikiri pamoja na mimi, kwa nini wakati ule ambapo Mungu alikuwa amekusudia kushughulika na miungu ya Kimisri, alilenga moja kwa moja hiyo vita ya kushughulika na miungu aanzie kwanza kwenye familia, aanzie kwanza kwenye familia. Hauoni Musa akipewa maelekezo ya kwamba wakutane uwanja wa vita, unaona ya kwamba anaandaliwa Pasaka, yani mwana kondoo ambaye atakayechinjwa, na maelekezo yake yanatolewa na ushirikishwaji Wa huyo mwanakondoo atakayechinjwa ni wa nyumba hata nyumba, yani familia hata familia. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Mungu anaelewa ya kwamba ili mambo yake yaweze kufanikiwa, anahitaji kuona ya kwamba kuna kitu kinafanyika ili mambo hayo yaweze kufanikiwa. Ananiuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Moja ya eneo ambalo limepigwa na ambalo natamani tuliombee kwenye siku ya leo. Inawezekana tunapozungumza familia, kuna picha inakujia juu ya ofisi unayofanya kazi. Inawezekana hao ndio wanafamilia wako, juu ya eneo mnalotoka, baba ambaye aliyewazaa, wote hao nazungumza juu ya familia. Unanielewa ninachotaka kuzungumza? Okay, tuendelee ndani kidogo ili uweze kunielewa. Ni hivi, Mungu alikuwa anakusudia kuweza kuangusha utawala wa Farao na miungu yake kupitia familia. Kwa nini Mungu anatumia familia ambayo ndani yake imebeba urithi kwa ajili ya kizazi kinachokuja? Okay, ile vita ya ile miungu, kwa nini anawahusisha hawa? Kwa sababu kuna namna ambavyo ipo katikati ya maisha ya kwetu. Kuna vitu havitatokea kama hatujapigana. Kuna namna ambavyo haviwezi kufanyika kuwa dhahiri kama haujaamua kuvipush viwe dhahiri. Maana yake ni nini? Kilichokuwa kinachotafutwa hapa ni umoja. Eneo kubwa ambalo limewafanya familia nyingi, wanandoa wengi, ofisi nyingi, maeneo mengi kwenye maisha yako ushindwe kumiliki kile ambacho ulichopaswa kumiliki ni kukosa umoja ndani yako. Ule umoja, ile roho ya umoja, ile roho ya patano. Biblia inasema ya kwamba hawawezi kutembea pamoja ikiwa ya kuwa hawakupatana. Okay, ukisoma vizuri Biblia iko wazi kutufundisha kitu hapa. Wale wasomaji wa Biblia wanaelewa ni kanuni ya kibiblia, ni kanuni ya kimbingu ya kwamba kwenye Mathayo 18 mstari wa 19, Biblia inasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Okay, nataka uangalie tunapozungumza nyumba ya mzee fulani, hatuna idadi ya watu ambao wanaotakiwa kuweza kusema ya kwamba nyumba ya fulani ni ile pale, wanatakiwa wawe watu 80. Okay, kunaweza kukawa na statistiki mbalimbali au takwimu ambazo zinazoweza kuonyesha kwamba ili familia au nyumba iweze kuhesabiwa kama nyumba kulikuwa kunatakiwa kuwe na watu wangapi. Ndio maana unaona anasema ya kwamba ikiwa kuna watu walio wachache wakusanyike kwenye nyumba nyingine, wakusanyike kwenye nyumba nyingine. Okay, nachotaka kuelewa hapa ni nini? Adui au Farao, kama usiku ule angelijua ya kuwa kinachotengenezwa kwenye nyumba ya wana wa Israeli, ya wana wa Israeli ndicho kinachoenda kuangusha utawala wake na utumwa wake aliyokuwa ameshikilia watu wa Mungu, kuna namna ambavyo angepambana kuhakikisha ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa patano au umoja. Taniuliza mwalimu, tunataka kuzungumza kitu gani? Kuna watu watakuwa shahidi pamoja na mimi. Roho ya mafarakano imekaa kwenye familia ambayo kimsingi hiyo familia kuna wakati ambapo ikiwa na amani ndiyo ambayo huwa ina mafanikio kuliko wakati wowote kutokea. Na wakati mwingine unaweza ukauliza ya kwamba kwa nini mafarakano? Kwa nini kugombana? Na wakati mwingine watu huchukulia mpaka hata kutengana.
Inafika kwa namna hiyo, na kila mtu anajihoji ndani yake na kuangalia. Lakini kuna wakati mwingine adui ni kama anasubiria upoteze muda vile. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kwamba kuna haja gani ya mimi kuungana na fulani? Kuna haja gani ya mimi kusimama katika kuomba? Kwa hiyo kwenye eneo hilo hilo tunajikuta ya kuwa adui anatupiga isivyokuwa kawaida. Nachotaka kuzungumza na wewe ni kwamba unatamani kuona nyumba yenu, inawezekana ni nyumba ya baba yako, inawezekana ni nyumba ya kaka yako, inawezekana ni nyumba ya jamaa yenu. Unatamani kuona kumiliki milki zenu. Okay, kwenye kila familia kuna urithi wake. Hata kama haujatokea katika uhalisia, kuna mahali unapopaswa kumiliki. Okay. Kikawaida watu wengi wanaishi nje au chini ya kiwango ambacho walichopaswa kuishi. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unapojaribu kutafakari hali ya namna hii, unaweza ukaona ya kwamba kuna vitu vinavyotokea vya uharibifu vingi, lakini vingi vilipigwa kwenye umoja. Hatuoni watu ambao walioko tayari kwa dhehebu hili kushirikiana na dhehebu hili. Kila mmoja utagundua ya kuwa kila mmoja anajaribu kuonyesha ya kwamba dhehebu lake ni bora kuliko dhehebu la mwingine. Sio kwamba Yesu wake ni bora kuliko miungu yoyote ile. Manake adui katika zama hizo, ni lazima uelewe mpaka sasa, anatengeneza mazingira yanayokupa kutengana na watu, yanayokupa kuishi kwenye maisha fulani ambayo hayahitaji kukaa katika amani wala kupatana. Mimi sijui nazungumza na nani, lakini inawezekana kuna ndoa nyingi zimestaki samu ya kiuchumi kwa sababu ya namna ambavyo adui amefanikiwa kupiga ule umoja waliotakiwa kuwa nao. Imagine, Biblia inasema ya kwamba watu wawili watakapokubaliana. Sasa tupo zaidi ya wawili na tuko very committed na Mungu. Usije ukafikiri ya kwamba inawezekana ikawa rahisi sana kuvuka. Kama unadhani natania, uliza kwa nini vikundi vingi vya maombi kanisani huwa vinakufa. Kwa sababu wana maombi wowote wale wanaoomba wanajua ya kuwa watamiliki kile wanachokiomba. Hujasoma Biblia yako inavyosema, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba yanakuwa yenu, nanyi mtayapokea. Okay, haupokei kama uamini, na hauamini hauwezi kupokea. Kwa hiyo ili uweze kumiliki ni lazima uamini, na ili uweze kupokea ni lazima uamini. Unanielewa kitu unachotaka kuzungumza hapa? Kwa hiyo unaweza ukaona gharama yake, gharama yake, gharama yake. Wakati familia inapokuwa na ibada nyumbani ya pamoja, alafu baadaye zinakufa, umewahi kufikiri gharama yake au faida yake? Labda tuangalie kwenye faida. Kunapoanzishwa kikundi cha maombi kwenye ofisi mnayofanya kazi, wale ambao mlikuwepo kwenye kongamano, niliwahi kuzungumza kitu cha namna hii kama kuwashauri. Lazima mtengeneze kama klabu fulani za maombi, lazima mtengeneze watu, mtengeneze vikundi, mjiandae hata kama mko wawili, lakini ni lazima usikie hichi kitu ninachotaka kukwambia, kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza akaja akasema, toka mmekuwa mmekusanyika kuomba, mbona hamjawahi kujibiwa? Nauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Lengo lake sio kwamba hakukujulisha haukujibiwa. Lengo lake ni kuvunja umoja mlio nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ni rahisi sana watu walio sahihi kwenye maisha ya kwako kuwapoteza kipindi ambacho unachotakiwa kuwa nacho, kile ulichopaswa kuwa nacho. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kuna watu walikuwa wakikuombea sana. Kuna watu ambao wanaokufikiri usiku na mchana sana, lakini sio watu ambao mara nyingi umejikuta ya kuwa moyo wako unazingatia kuona ya kwamba ni watu wa maana kwako. Kwa hiyo wakati mwingine ni kama unapuuzia.
Lakini ndio wakati ambao adui anapojivuna juu ya kile ambacho anachokikamilisha kuzimu. Na mimi niko hapa kukwambia ya kwamba ikiwa ya kuwa kwenye familia yenu kuna mgogoro wowote ule, hakuna kuelewana, ikiwa wewe na mwenzi wako hamuelewani, mlikuwa ni watu mnaopanga pamoja, ni watu ambao mnaotembea pamoja, lakini leo mambo yamegeuka. Sasa hapa sizungumzii kwa namna tu ya ndoa, labda uweze kunielewa hapo. Nazungumza tu kwa namna ya maisha ya kwako ya kila siku. Adui anafanya vita sana kukutenganisha na watu, hapendi uwe na umoja na watu fulani. Na ndio maana kuna watu wameinuliwa, watu wasio sahihi kwenye cycle hiyo. Kwa hiyo imejikuta na wao wanavurugika kwenye kila wanachokifanya. Kwa hiyo umoja ukikosekana kwa wazazi, tutegemea kwamba urithi pia kukosekana kwa wazazi na hata kwa watoto wao, kwa sababu kuna kitu ambacho unachopaswa kuelewa. Mungu anapotaka tumiliki miliki zetu, ni ili utukufu mrudie yeye, na ni ili jina lake lipate kujulikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mambo mengi sana ambayo nayotamani uweze kunielewa na kuyazungumza, lakini nataka niombe na watu wachache siku ya leo. Lakini nataka niombe maombi ya aina mbili. Ombi la kwanza, kurejeshwa kwa ule umoja ambao adui alifanikiwa kuvunja, lakini pia ulinzi juu ya umoja mlio nao. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Unanielewa? Umoja wowote wenye tija adui hautaki. Kwa hiyo unajikuta ya kuwa kuna vitu ulivyopaswa kumiliki haumiliki. Ninaomba urudie haya maneno nyuma yangu. Ni mwongozo tu ambao ninakupa katika siku ya leo. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako mkubwa kwenye maisha yangu. Ninakupenda Baba yangu wa mbinguni. Ninakuhitaji kwa moyo wangu wote, kwa kuwa huu ndio wakati wangu wa kumiliki milki za familia yangu, milki za nyumba yangu. Huu ndio wakati wa kwangu, e Bwana, wa kumiliki yale ambayo sikuwahi kuyamiliki. Nami nasimama mbele za uso wako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninaiomba neema yako ya msalaba, e Bwana. Ninaomba wokovu wako, e Mungu wenye nguvu, katikati ya maisha ya kwetu. Ukaturehemu na kutusamehe, e Bwana. Utunusuru na kutuokoa kwenye pigo hili linalofuata umoja ulioko ndani ya kanisa, umoja ulioko ndani ya nyumba yetu, umoja ulioko ndani ya ofisi yetu. Tunaomba e Bwana, katika jina la Yesu, utuondolee kila roho yoyote ya usaliti, kila roho yoyote ile ya usaliti ikapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia sadaka ya damu ya Yesu, tunaachilia sadaka ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu, ya damu ya Yesu Kristo, ya damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya kuponya ule umoja uliopigwa wa huyu na mwenzi wake, ule umoja uliopigwa wa watoto kwa watoto. Ninaachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo, sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu ya Yesu Kristo inenayo yaliyo mema, inenayo yaliyo mema, inenayo yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaomba tena ule urejesho wako katika umoja, katika umoja kwenye hii familia ambayo hainii mamoja. Wanaweza kuonekana ya kwamba wako pamoja, lakini hawanii mamoja. Nami ninawaombea tena kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sababu imeandikwa katika huo msalaba umetumika kutupatanisha, umetumika kutupatanisha, kutupatanisha kwa kukiondoa kile kiambaza cha kati. Sante Bwana, kwa sababu umoja wetu katika Kristo Yesu unarejeshwa tena, unarejeshwa tena, unarejeshwa tena. Mungu, turejeshe ule umoja, ule umoja ambao ulikuwepo zamani na tukaona matokeo, umoja ambao Mungu umebeba matokeo, hayo mapatano yaliyobeba matokeo. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila roho yoyote ile iliyobeba mafarakano, iliyobeba mafarakano, inayotaka kuvuruga urithi tulio nao, tunaikemea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia sadaka ya damu ya Yesu Kristo ikanene yaliyo mema sasa, ikanene yaliyo mema sasa, huyu akapate kupokea. Funguka katika jina la Yesu na kufungua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh, ule umoja ambao Bwana umekusudia ukae katikati yao ili wapate kumiliki tena, ili wapate kumiliki tena. Haikuwa rahisi kwa wana wa Israeli kutoka utumwani, kutoka utumwani, kama hawakuweza kukaa katika nyumba moja, kukaa katika ushirika. Inawezekanaje, e Bwana, askari kutokusimama kwenye umoja, kila mtu na matakwa yake, wakashinda vita? Ni jambo ambalo haliwezekani. Ninakuomba e Mungu, hili ni ombi langu e Bwana, uturejeshee umoja, uturejezee umoja na watu ambao adui amewaondoa kwenye maisha ya kwetu, ambao tulitakiwa kuwa nao mamoja, katika jina la Yesu tunawarejesha tena, na kile ambacho wamekibeba kwa ajili yetu kipate kutimia sasa, kipate kutimia sasa katika jina la Yesu. Ninaombea umoja katikati ya ndoa, ninaombea umoja katikati ya biashara, katikati ya kazi, ninaombea umoja katikati ya ibada kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaombea hicho kikundi cha maombi. Mungu, ninaombea hicho kikundi cha maombi cha muda mrefu ambacho kimelegalega katika jina la Yesu. Wakati mwingine wamejikatia tamaa kwa sababu hawaoni matokeo, nami nasimama kwenye nafasi ya kikuhani na ya kifalme sasa, na kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo wapate tena kuwa wamoja, wapate tena ule umoja ndani ya Kristo Yesu, ule umoja ndani ya Kristo Yesu, na wakapate kumiliki miliki zao, wakapate kumiliki miliki zao. Shetani, tunakuamuru sasa, toka katika wiki hii, mahali popote ulipokusudia kuvuruga umoja wao ambao umekusudiwa ndani yake, wapate kumiliki. Tunakuamuru kwa sadaka ya damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu, achilia hiyo familia sasa, achilia hiyo nyumba sasa, achilia imtumikie Bwana, achilia imtumikie Bwana. Narejesha ule umoja katika Kristo Yesu, narejesha kunia mamoja katika jina la Yesu Kristo. Nakataa roho ya usaliti, nakataa roho ya usaliti, ninaing'oa sasa katika jina la Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu na nguvu ya msalaba ule wa Kristo mwenyewe. Mungu ambaye uliondoa kile kiambaza cha kati na ukatupatanisha tena katika jina la Yesu, ukatuunganisha tena. Ndivyo ninavyoomba leo hii, e Bwana, msaidie e Bwana. Amekwama kwenye eneo la kazi, amekwama kwenye maeneo na maeneo e Bwana, kwa sababu umoja ndani yake umepigwa, umepigwa kila anapokwenda, ameachiliwa roho ya kukataliwa ndani yake, ili kusitokee kupatana. Nami nasimama na sadaka ya damu ya Yesu Kristo, na sadaka ya damu ya Yesu Kristo, na sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Tunapokea huo umoja sasa, tunaombea huo umoja sasa, hivyo vikundi vya uimbaji, hivyo vikundi vya sala, hivyo vikundi vya kazi katika jina la Yesu, vikundi vya maendeleo katika jina la Yesu Kristo, tunawaombea kwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo. E Mungu, kasikie maombi haya. Ninawaombea kumiliki na kutawala wiki hii e Bwana, Jumatatu hii, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Baba, wakamiliki miliki zao. Natangaza katika jina la Yesu, wakamiliki miliki zao katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Yesu, nimeomba ninakutukuza. Amen. Baba wa mbingu na nchi akubariki sana, atakabali sadaka zako zote, akuinue, akutendee yaliyo mema.
Nendeni katika umoja, nendeni mkanie mamoja, nendeni mkamiliki milki zenu. Sina la ziada katika siku ya leo, zaidi sana nawatakia baraka za Bwana. Ulikuwa nami Mwalimu Renald Mlawi, tukutane tena kesho majira kama haya. Ninaomba tuagane ile salamu yetu ya Wagalatia 6:17. Kabla tujiagana, usisahau kulike hapo. Ukilike mara moja, usilike tena mara ya pili. Unalike tu mara moja kwa kadri uwezavyo na kuendelea kushirikisha wengine. Baraka hizo ni muhimu sana. Like, like, like hapo kwa baraka zaidi. Lakini share ibada hii kwa watu ambao unatamani wakamiliki milki za nyumba zao na familia zao wiki hii. Mungu atatupa kumiliki vitu vya ajabu ambavyo hukuwahi kufikiri kumiliki, lakini ni vya heshima katika jina la Yesu. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tuagane. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Hongera kwa kumaliza weekend salama na kuanza mchaka mchaka huu wa maombi. Hakikisha unaomba maombi haya, rudia mchana, ndio maana tunakupa kurudia, rudia na kurudia, na Mungu wa mbinguni akutendee yaliyo mema. Na Mungu akutunze sana, nenda ukamiliki. Shalom.